Watu walipohamia huko Ulaya siku zote walikuwa wanafurahi sana, na wazee wao huko wanawahimiza, bwana nenda maisha, unaona wazee wako nyumba hali hii, maisha hii, nenda nenda huko. Kule wanakaribishwa tu, Ulaya wanawakaribisha tu, karibuni karibuni. Victim ni wale watoto wanaozaliwa kule. Inawezekana mtu akawa ameenda na silaha ya imani, hawezi kubabaishwa na kitu katika nchi za makafiri. Lakini je, vile vitoto vidogo vinavyozaliwa kule, vile ndo victim bahaya. Vilivyokuwa nursery school kule, mwalimu anamwambia chagua kabisa katika umri huu uko chekechea nursery, mwalimu anakuambia chagua, unataka kuwa nani? Unataka kuwa shoga au unataka kuwa msagaji? Mwanamke mtoto hajakuwa hata na umri wa miaka 10 anaambiwa achague. Wallahi alazim, anachagua mtu anakulia kulia katika muyuni anazotaka, na anasema huu ni uhuru, ni uhuru. Sasa hivi wanaume wanaolewa na wanaume wenzao na wanawake wanaolewa na wanawake wenzao. Na wewe mama ukileta rabsha yoyote, wewe ndio utakokwenda kufungwa. Wanaambiwa Wizara ya Mambo ya Ndani inamwambia mwanafunzi yoyote, mtoto yoyote, ukiona unaingiliwa uhuru wako pale nyumbani, namba zetu hizi hapa, tujulishe tu. Akinyanyua simu tu akisema, baba, nimekuja na boyfriend wangu nyumbani, ananinyanyasa, ananiambia eti sijui haramu, sijui kitu gani, wewe mama au baba unaenda ndani. Yako wapi yale malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Dola tunazipata, sterling pound tunazipata, lakini akhlaq tunazikosa, pepo tunaikosa. Lakini mtu anasema bora dola kuliko pepo. Wanawake wana mambo makubwa na wanaume vile vile. Akhlaq tunazikosa, lakini wanawake wameniambia muhimu hela, sura, tabia tunavumilia tu. Niolewe na yeyote atakayekuwa, muhimu hela, sura na tabia tutavumilia. Na mimi nasema na moto pia ukavumilie, kwa sababu akhlaq ni kitu ambacho ndicho muhimu sana katika utu wa mtu. Mtume wetu hakusifiwa na chochote, hakuambiwa wa innaka la ala malin kathir au jahin wafir au mulkin adhim, wa innaka la ala khuluqin adhim. Wewe uko katika tabia kubwa kabisa nzuri zilizokuwa ni za kupigiwa mfano. Basi akina mama, suala la akhlaq halina mjadala, ni lazima lifanyiwe kazi usiku na mchana, maana ndio Uislamu wote. Ukipatikana Uislamu katika jambo hilo la akhlaq utakuwa mzuri sana. Haya yote yanayotokea, mitihani yote inayotupata leo, vurugu zote zinazotokea, mambo yote tunayoyashuhudia ni kwa sababu tumekosa msingi wa jambo la akhlaq. Ni mambo mangapi akhlaq? Matatu. Kaful adha, kujizuia na udhia, na hasa ukitizama unayemuudhi kwanza ni nani? Maana kila mmoja ana heshima yake katika maisha yako, kila mmoja ana cheo chake. Na angalia who should come first katika mambo yako ya kumheshimu. Nani anatakiwa aje nambari moja? Wewe mwanamke, mimi mwanamme. Kuna watu tumepewa aulawiyat, tunawaheshimu 1, 2, 3. Bibi Aisha alimuuliza Mtume swala hilo, nani apewe heshima nambari moja na mwanamke? Mtume akamwambia mumewe kwanza, kisha wanakuja wengine, akina mama, akina baba, lakini mume kwa mwanamke. Na upande wa mume nani anakuja mwanzo? Mama yake kwanza, alafu wengine. Unaona kila mmoja ana stage yake, alaba yake. Kwa hiyo mwanamme Baada ya Mungu na Mtume anakuja mamake. Mwanamke aliyeolewa baada ya Mungu na Mtume anakuja mume wake. Alafu wengine wanakuja na Waislamu wenzako na ndugu zako, na kila mmoja ana heshima yake. Wazazi wawili. Ndio maana Allah akasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Heshima inatakiwa kwa wawili hawa, hakuna mjadala kabisa. Ndio akhlaki hizo. Imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uf. Unaambiwa ule mdomo, hata neno nusu ambalo halina maana usilitamke kumtamkia baba na mama. Neno nusu, uffin, au kutuma usema nimechoka. Madhambi yake ni makubwa sana, na hakuna dhambi kubwa kama dhambi la kuwapiga vita au kuwatesa wazazi wawili. Uququl walidain, suala zito sana ambalo leo tunaliona. Mtu anasemeshwa na mamake, lakini anaona kama anasemeshwa na mwenzake alokuwa rika lake, namna wanavyopeana maneno. Mama anasema, mwana anajibu, nipe nikupe hapo uwanjani. Mama na mwana, kila mmoja amehitimu kwa upande wake. Hajulikani mama hapa mzazi ni nani wala mzazi aliyezaliwa ni nani. Heshima hakuna kwa wazee. Vipi sisi tutasema nchi, mji tumeharibikiwa? Kwa nini tusiharibikiwe? Kama inafika hadi mtoto anamtukana mamake, inafika hadi mtoto anamtukana babake, inafika hadi mtoto ndo mwenye riasa. Nilihudhuria siku moja katika mhadhara mmoja wa shekhe fulani, akasema kuna shekhe anasema nyumbani kuna rais, kuna waziri mkuu na kuna raia mtiifu. Raisi, waziri mkuu na raia mwema. Raisi ni nani? Anasema raisi ni mtoto pale nyumbani, waziri mkuu ni mama na raia mtiifu ni baba. Raisi ni mtoto aliyezaliwa na watoto ndo wenye kuendesha sasa nyumba. Anakuja naambia mama, mwambie huyo mume wako kuna simu Samsung Galaxy sasa hivi imetoka, mimi naitaka. Rais huyo anatoa oda kwa waziri mkuu. Waziri mkuu naye anamsubiri raia mtiifu, akishaingia anaambia mwanao anakuambia nataka Samsung. Sasa mimi mama yake Abdalla nitapata wapi pesa? Utajua wewe pa kuzipata, maana hapa itakuwa hapaliki sasa hivi. Kama hujazipata utajijua, lakini nenda mbio zako zote, piga ua hapa ulete simu. Baba anatoka, atafanya mipango yake yote, lazima itanunuliwa, na kama haikununuliwa hiyo, ile nyumba haina amani. Siku nyingine akija akitaka chakula, ataambia kwani jikoni hukujui? Kwani hivi hukujui? Kwani mpaka atakapokuwa ametimiza. Mnunulie mtoto, wenzake wote mtaani wanazo. Raia mtiifu anakwenda mbio, anatekeleza. Dunia iko hivyo sasa hivi. Wazee hawana thamani kwa watoto wao. Zamani alikuwa mtu akikosa adabu akiambia wewe, tunakwenda kwa babako kukushtaki, anakushika miguu, usiende tafadhali, basi amekwisha. Na leo mwambie mtoto hivyo, mwambie naenda sasa hivi, nikupe simu, nikupe simu wapigie. Anajua kwamba ati ananitisha kwa wazee wangu, ndo nini? Hawana thamani yoyote kwake. Anaweza akawatukana mbele yao na hakuna lolote. Leo wewe unamtisha kwa wazee wake. Watoto sasa hawana marji, hakuna pahala ambako wanaweza wakaogopa. Si kama sisi watu wazima sasa hivi tulikuwa tunawaogopa wazazi wetu, tunaogopa nisije nikaachishwa radhi. Sasa hivi nakwambia hizo radhi zako kazipeleke juu ya mbuyu, mimi sitaki radhi zako, mimi sitaki chochote.
Hawaogopi. Ndio maana unasikia sasa hivi balaa, laana, kila kitu, kwa sababu tumekuwa kama watu hatustahiki kuhurumiwa, kwa sababu hatukuwahurumia wazee wetu. Mama amekubeba miezi 9 katika tumbo, tabu, mpaka mama wengine wanakula tope, wanavunja nyumba zile za udongo, utaona zimechimbwa zimevunjwa zote, wanakula kwa sababu yako wewe, tabu usiku na mchana. Alafu amekuzaa, huna huruma naye, unamtukana, unamwaibisha, mpaka anatamani kama nisingepata mtoto aina hii. Kule Burundi yuko sahibi yangu mmoja anasema kuna bwana mmoja alizaa mtoto wa kiume akawa anafurahi sana. Wenzake wakamuuliza kwa nini unafurahi? Akasema nimepata simba, mtoto wa kiume simba. Mwaka wa pili tena akapata mwingine, jamaa simba mwingine. Mwaka wa tatu simba mwingine. Baada ya muda akaonekana mnyonge, amedhoofu. Anaulizwa vipi, mbona hivi? Anasema wale simba sasa hivi naona wananitafuna, wale simba wananila sasa. Ndo hali halisi ya watoto wetu wa leo. Wazee hawasikilizi. Kwani hii miji yetu ya Mombasa hatuna wazee sisi? Vijana wakifanya fujo pahala fulani na fulani na fulani, wakisemeshwa na wazee pia hawawasikilizi. Kuna kitu gani? Wazee wana nafasi yao, awe ni mzee wako awe si mzee wako. Maana zamani mzee anaweza akamkamata mtoto yoyote anamwona anatukana, akampiga mikwaju, na yule mtoto akienda kwao kusema mmepigwa na mzee fulani, na babake anamuongeza, usingepigwa, huna adabu wewe, lazima umefanya kitu kibaya ndio maana ukapigwa barabarani, ni aibu kubwa, anakuongeza tena. Lakini leo ukimpiga mtoto wa mtu unakwenda ndani, mamake na babake hawakubali, hawataki kuuliza amepigiwa nini, moja kwa moja wewe ni mbaya, kwa nini unampiga mtoto wangu? Mie mwenyewe nilomzaa sijawahi kumpiga. Tutapata wapi rehema za Mungu? Mtume anasema kuna watu wanawatukana wazee wao. Mtume akaulizwa, kaifa yasubu rajulu aba, mtu atamtukanaje mzee wake ya Rasulullah, ya Rasulallah? Mtume akasema yasubu rajulu aba rajul, mtu anapomtukana baba wa mwenzake, yule mtu naye akamtukana baba yake. Hivyo ndivyo unavyomtukana babako, kwa sababu ukikaa ukimwambia mtu babako hivi, babako hivi, babako hivi, na yeye atakurudisha babako hivi, baba, mtakuwa wewe umemtukana babako, kwa sababu umemtukanisha. Na hivi hivi mama, hawa akina mama ndio usiseme wanavyotukanwa. Hii kuwatukana akina mama ni kama salamu, utakwenda kila pahala utasikia. Tumekosa nini? Akhlaq. Na kuna mambo mtu katika kuyazungumza anaona uzito, mdomo kuyatamka ni tabu, kama ameleleka. Basi Mwenyezi Mungu tunamwomba nusra, tunusuru katika hayo. Tuko mbali sana na rehema ya Mungu ikiwa tutakuwa wabaya wa akhlaq, lakini tukiwa wazuri wa akhlaq, hilo litakuwa la bishara ya kutubashiria sisi kheri, kwa sababu Mtume anasema ahasinukum akhlaqan aqrabu ilayya manzilatan yawma alqiyama. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie katika daraja moja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mambo matatu haya: kaful adha, badhlun nada wa talaqatul wajhi, kujizuia na ubaya, kujizuia na udhia, na mtu kuwa mkarimu, mtoaji, na mtu kuwa na uso wa bashasha kwa ndugu zake. Hii mambo matatu haya ndicho kitu kinachoitwa akhlaqi, na Muislamu anapaswa ajipambe navyo. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.